Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imepokea barua yenye kumbukumbu namba CCM mkwaju AKZ mkwaju K.50 mkwaju 2J mabano B volume namba 3 mkwaju 71 ya tarehe 22 Agosti 2025 inayothibitisha uteuzi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa ameteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia barua hiyo leo mgombea amefika katika ofisi za Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu ya uteuzi ambayo itatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018.
Mheshimiwa mgombea, baada ya kukamilika hatua hii ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi na iwapo utakamilisha masharti ya kisheria yaliyowekwa katika fomu hiyo, itakuwezesha kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kupitia CCM. Mheshimiwa mgombea, hivi punde nitakukabidhi fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais ambayo ni fomu UR namba 3A yenye seti tatu ambazo utatakiwa kuzijaza kwa usahihi. Fomu hii itakuwa na sehemu nne zifuatazo. A. Maelezo binafsi ya mgombea. B. Uthibitisho wa sifa za mgombea. C. Uthibitisho wa dhamini wa mgombea na D. Matumizi ya afisi. Mheshimiwa mgombea, fomu hii itaambatanishwa na nyaraka zifuatazo. Ya kwanza ni fomu ya orodha ya wadhamini, fomu OR namba 4A, ambayo itahitaji wadhamini wasiopungua 200 kutoka kila mkoa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar kama ilivyoelekezwa katika kifungu cha 48 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Wadhamini hao pia wanatakiwa wawe wanachama wa chama chako na wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ya pili ni fomu ya hati ya kiapo ya mgombea wa kiti cha rais, fomu KR namba 5A, kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha pili C cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Kupitia fomu hiyo unatakiwa kula kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar kuthibitisha maelezo uliyotoa katika fomu hiyo. Fomu ya tatu ni fomu ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa mwaka 2025, fomu namba TMU 01 kwa mujibu wa kanuni ya 13 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za maadili za mwaka 2025. Ya tano ni fomu ya tamko la kutojihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, fomu namba TMU 2 kwa mujibu wa kanuni ya 14 kifungu kidogo B 2B ya kanuni ya vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi za mwaka 2025. Mheshimiwa mgombea, ni matumaini yangu kuwa utaijaza fomu hii kwa kuzingatia orodha ya ukaguzi, yani checklist, iliyoambatanishwa pamoja na fomu husika ili kujiridhisha kuwa umeijaza kwa ukamilifu na usahihi. Naomba nikuhakikishie afisi ya tume iko tayari kutoa msaada wa kitaalamu unaohitajika wakati wa ujazaji wa fomu hiyo. Mheshimiwa mgombea, naomba nitoe wito kwako kuzingatia muda wa mwisho wa urejeshaji wa fomu hiyo ambao ni saa 10 jioni ya tarehe 10 Septemba mwaka huu 2025. Hata hivyo, itapendeza iwapo utairejesha fomu hiyo kabla siku na saa hiyo ambayo tumeipanga ili tume ipate nafasi nzuri ya kuipitia na kujiridhisha nayo. Mheshimiwa mgombea, wakati wa kurejesha fomu utatakiwa kuambatanisha pamoja na picha tatu zenye ukubwa wa postcard, yani 3x4, zilizopigwa si zaidi ya miezi mitatu. Aidha, unatakiwa kuambatanisha fomu hiyo na stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 2 kama ilivyoelezwa na kanuni ya 17 kanuni ndogo ya pili A ya kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2025. Dhamana hiyo itarejeshwa endapo utashinda au utapata 10% ya kura halali zilizopigwa. Mheshimiwa mgombea, baada ya maelezo haya mafupi, sasa nipo tayari kukabidhi mkoba wenye fomu za uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais. Mheshimiwa mgombea, karibu sana, na sisi tuna kauli mbiu ambayo ni kura haki yako, amani.
Ni kwa sababu tutapata nafasi ya kuzindua kampeni tarehe 13 Septemba na tutaendelea na kampeni kwa siku 45. Tutapata nafasi ya kunadi ilani yetu mpya kama ilivyotayarishwa na Chama cha Mapinduzi. Tutaeleza mafanikio tuliyoyapata katika awamu iliyopita, lakini kubwa katika mikutano hiyo, sisi Chama cha Mapinduzi tutahubiri amani katika nchi yetu. Hakuna jambo kubwa kama kuhubiri amani na kuhakikisha tunadumisha amani tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, tujitahidi katika kipindi hicho, tuepuke siasa za chuki, tuepuke siasa za ubaguzi, tuepuke kugawa watu, tuepuke siasa za matusi, lakini tujinadi kwa sera zetu. Sisi tusizungumzie watu, tuwaambie Wazanzibari tutawafanyia nini. Sina shaka Wazanzibari wote watatuchagua sisi. Ndugu zangu, tutafanya kampeni za kistaarabu, tutafanya kampeni ambazo hazijawahi kutokea. Sina shaka hata kidogo wananchi wa Zanzibar wataendelea kutuunga mkono. Nikushukuruni nyinyi nyote mliokuja hapa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, kwa kujitokeza kwa wingi tokea asubuhi ya leo kunisindikiza na kukaa mitaani huko barabarani nilipopita, na hatimaye uwepo wenu kwa kiasi hichi hapa. Nasema asanteni sana, Mungu akulipeni kila la heri. Ndugu zangu, nimepata faraja kubwa kwa uwepo wenu hapa. Umenipa imani kwamba tunakwenda kushinda, tena tutashinda kwa kishindo. Lakini vile vile nichukue nafasi hii niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu wale wote walionichangia katika kwenda kuchukua fomu. Kuna makundi mengi sana yamenipa michango yao ili nikachukue fomu. Kwa uchache niwatambue: Jumuiya ya Walimu wa Sekondari Zanzibar, walimu kutoka Pemba, Umoja wa Wanawake Tanzania, waendesha bodaboda na bajaji hapa Unguja mjini Unguja, wajumbe wa halmashauri kuu wastaafu wa chama chetu, wazee wa CCM kutoka Pemba, waendesha bodaboda na bajaji kutoka Pemba na mikoa ya Unguja vile vile, na wako wengine kadhaa. Kwa sababu ya muda, naomba watambue kwamba nawashukuru kwa dhati kwa kunichangia ili nikachukue fomu kama nilivyofanya leo asubuhi. Asanteni sana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.